Gatuzi la Isiolo limezidi kuvutia wageni na sio tu wageni wa kawaida, ila ni mahakimu wa kuheshimika kutoka mahakama za kaunti tofauti tofauti nchini. Mahakimu hao wakifika gatuzi hili kupata maelezo na kushuhudia jinsi mfumo mbadala wa kutatua kesi AJS umekuwa ukifanya kazi na kupata mafanikio makubwa zaidi. Mahakimu wa hivi karibuni kufika ni 13 kutoka kaunti kama vile Mombasa, Narok na Kisumu, wakiongozwa naye Hakimu Joel Ngugi ambaye ni mwenyekiti wa jopo la kitaifa la AJS.
Kwa sababu Isiolo ndio mama ya AJS Kenya.
Kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti huyo amesema tayari kaunti 13 nchini zimekumbatia mfumo huo, na mwaka huu jopo hilo linalenga kaunti 12, sifa zote zikielekezwa kwa gatuzi la Isiolo kwa kuwa ndio waanzilishi wa mfumo huo ambao mashirika kama vile Peace Link yalichangia kuimarika kwa mfumo huo.
Hapa Isiolo ambao wametupatia model ambayo ni very innovative, ambayo bila shaka inafanya kazi kwa vizuri sana. Hawa wazee wengine wako hapa, chairman wa the different AJS councils here in Isiolo. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo ya kujitolea, kazi ya amani ambayo mnazidi kufanya. Tunaombea Mungu mzidi kubarikiwa sana kwa hiyo kazi ambayo mnafanya. Mwisho kabisa ningependa kusema hapa Isiolo tumeona kwa kinagaubaga kabisa manufaa ya AJS, kwa sababu hapa Isiolo ni kati ya stations za idara za mahakama hapa nchini ambazo tunaona kesi zinapungua, badala ya kesi kuongezeka kila mwaka zinapungua, na zinapungua kwa sababu ya utumizi wa hizi mifumo mbadala za kufanya kesi. Na in fact hapa Isiolo kuna wakati kulikuwa na mahakimu watatu, siku hizi hata wamepunguka, wamekuwa wawili. Badala ya kuongeza mahakimu tunazidi kupunguza mahakimu kwa sababu kesi zinazidi zikipungua na amani inazidi ikiongezeka na haki ya jamii inazidi ikiongezeka. Hiyo nafikiri ni ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba AJS inafanya kazi na inafanya kazi inavyotakikana, inafanya kazi kulingana na vile katiba ilivyotaka. Tunavyofanya kama jopo la kuendeleza hii kazi, tunawaelimisha wazee sana. Tunaelimisha wale wazee ambao wanafanya kesi, tunaelimisha watu wote, alafu pia tunawaelimisha sana presiding judges na mahakimu ambao ni heads of station, ili wao wenyewe wazidi kuelimisha wazee kwenye kila court station, kuhakikisha kwamba kesi ambazo zinafanyika zinafanyika kwa njia halali, kwa njia ambayo inafaa. Inasema kwamba lazima kesi zote za AJS zifanyike kulingana na haki za kibinadamu ambazo ziko kwenye katiba yetu. Kwa hivyo hakuna kesi ambayo inayo, kila county iwe na county action plan ya AJS. County action plan AJS ndio inaonyesha vile AJS itakavyoendeleshwa kwenye county. Na kwa sasa kaunti 13 tayari yamezindua county action plan zao. Ikiwepo Mombasa, sababu nimeona jaji wa Mombasa hapa, ikiwepo Narok kwa sababu jaji mwenzangu alikuwa jaji wa Narok, ikiwepo Kajiado kwa sababu mimi nyumbani ni Kajiado, ikiwepo Nakuru kwa sababu nilifanya kazi Nakuru, ikiwepo Kisumu kwa sababu nimeona jaji wa Kisumu yuko pale. 13 tayari. Alafu mwaka huu tuna matumaini ya kuzindua zingine 12. Kwa hivyo ziwe zimefika ngapi? 13, 25. 25 tutakuwa tumefika nusu ya kaunti zote za Kenya, si ndivyo? Zaidi ya nusu.
Naitwa Mzee Ahmed Sett, mkaaji wa Isiolo. Vile vile niko katika jopo la kitaifa la kushughulikia hii mbinu mbadala ya haki. Mojawapo ya ile kitu imefanya Isiolo iweze kufaulu au manufaa ambayo imepata kutokana na AJS ni kwamba kwanza hapa ndio pahali AJS Ilianza, wazee wetu wakapata mafunzo, na vile vile ukumbuke kwamba AJS si swali geni, ni kufufua tamaduni iliyokuwapo, na tamaduni hizo ndizo zimeweza kuangaziwa kwa upana. Zile ambazo zinagongana na katiba zimetupiliwa mbali, lakini zile ambazo zinalingana karibu na katiba yetu imekubalika. Na sasa kwa sababu watu wameona matunda na mazao ya AJS, watu wengi wanapendelea mambo yao iweze kukamilishwa, kumalizwa na hii taratibu ya njia mbadala ya haki. Na faida yake ni ipi? Moja, faida yake ni kwamba inatatuliwa matatizo haraka. Kwa katika mahakama matatizo inaweza kaa kwa muda mrefu. Pili, haina gharama kubwa, ni gharama kidogo sana. Na ya tatu, watu wanaridhiana. Unakumbuka ya kwamba watu wawili au vikundi wanaposikilizwa, AJS ikimalizwa kwa hii nidhamu ya AJS, watu wanaridhiana, wanasalamiana na hakuna husda katikati yao. Inakuwa ile kukasirikiana, kutoongea, hiyo yote inapotea. Kwa hivyo ni tamaduni ambayo ilikuwako tangu jadi, na vile vile kumbuka ya kwamba dini zetu zote zinakubaliana na nidhamu ya AJS. Dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na dini zingine zote zinakubaliana ya kwamba mambo imalizwe kwa njia ya haraka, taratibu na watu kusameheana. Kiini cha AJS ni watu kusameheana, na katika nidhamu hii pia imeweza kuleta amani, hasa katika manyumbani, hasa katika jamii, hasa katika wafugaji. Katika Kadhi's Court peke yake mwaka jana zaidi ya cases 300 iliweza kumalizwa na wazee ambao wanaitwa Suluhu Forum Center. Kikuja kwa kadhi, anaangalia, anasukuma kwa wazee. Wazee wanamaliza na siku moja mbili wiki, na bibi na bwana, hii mambo ya nyumba, wanarudi nyumbani kwao bila kuharibu uhusiano mwema ya familia, hasa watoto ambao mara nyingi huwa wanaathirika watu wanapoenda kotini, hasa bibi na bwana. Vile vile mambo ya mashamba, vile vile mambo ya mifugo, mambo mengi ambayo mahakama ingekuwa imerundikwa na kesi. Na unajua mahakama, tuko na mahakama moja Isiolo, na Isiolo ni kubwa. Kwa hivyo watu pia kutoka sehemu zingine kuja hapa ni gharama, na hiyo kesi huchukua muda mrefu. Kwa hiyo AJS imerahisisha, na kila mtu anajua utamaduni wetu umefufuliwa kwa njia hii nzuri. Na umeona wazee wamekwambia hata wanaenda magereza, wale watu ambao wako rimande wanaenda kupatanishwa na kesi inaisha. Kwa hivyo imerahisisha mambo mengi, watu wako na imani na AJS, na vile vile dini zetu zinakubaliana nazo. Imeondoa dhuluma zile ambazo kwa muda mrefu ingekaa kwa mahakama, hiyo imeweza kutatuliwa kwa njia haraka. Sipokuwa unaona hapa ni wale ambao ni head, lakini umeona mama huyu, mama huyu, lakini mashinani kina mama pia wako wanahusishwa pakubwa. Si kina mama peke yake, hata vijana, hata wasichana, ili hao wazee wakiondoka hawa waweze kurithi ile maarifa ya kitamaduni. Kwa hivyo ni mfumo ambayo imeleta kila mtu pamoja, na ni mfumo ambayo inakubalika hata na vijana.
Joyce Nairisie, chair ya Samburu katika AJS. Na ambazo nimekuwa nikitatua kwa urahisi sana pasipokuwa na shida ni kesi ya kifamilia. Maana hiyo ndio changamoto kubwa sana hasa kama mama anapitia. Na ukiangalia katika hali ya kukosana, kila siku mama ndio anaenda. Hakuna familia utakuta watu wamekosana, baba anaondoka. Hapana. Ni mama ndio anakuanga sijui mwepesi ama sio, ni mtu wa kukuja. Anakuwa rahisi sana kuondoka kwa ile familia. Haijalishi ana miaka ngapi, haijalishi amezaa watoto ngapi. Lakini katika AJS inakuwa rahisi sana. Maana katika mila na desturi ya mahali ambapo nimetoka, Wasamburu waliweka vizuri sana. Wakasema kama mchanga ya Isiolo itaenda Nakuru na ya Nakuru ikuje Isiolo, hivyo ndivyo ilivyo kwa mama ambaye amenunuliwa na ng'ombe. Hawezi toka hapo. Kwa hivyo tunakuwa na ile msimamo mzuri ya kutatua hiyo kesi bila shida. Mama hawezi kuondoka. Na hata wakati mzee anaaga, Kulikuwa na tabia ya mama kulazimishwa kuridhiwa. Kwa urahisi wa AJS ya leo, nashukuru Mungu kwa walimu ambao walitangulia kufunza na kueleza na kuelekeza katika AJS, ni kwamba mama atachagua yule mtu atamurithi katika familia. Lakini mbeleni ilikuwa yule utapatiwa ndio yeye. Lakini leo nashukuru Mungu kwa sababu mambo yanaenda yakibadilika. Pia ninataka kusema AJS, wazee wamejibu, baba yangu Ahmed Sett ameeleza vizuri sana. AJS kwa Isiolo imekata mzizi kwa sababu gani? Ni kwa sababu haina gharama. Na ukiangalia Wasomali wakiketi chini watazungumza Kisomali. Hakuna mtu atakaa kubabanya Kiswahili. Hakuna. Kama ni Wasamburu tunaongea Kisamburu. Kwa hivyo hiyo maneno inaingia bila shida. Na kwa haraka tunatatua, maana ni lugha ya mama. Nataka kusema nini? Wamama wamependa AJS kwa sababu unajua kwa nini tunaogopa saa zingine mahakama? Ukiingia mahakama unakuta yuko polisi. Hakuna kuzungumza. Yuko mtu hapo amevaa suti anaitwa wakili. Na huyu mtu ndiye anawakilisha mtu. Sasa yule mtu ana barabara ya kutafuta huyu mtu, ni kama wewe kotini hauruhusiwi kuongea. Lakini pale chini ya mti, uwe wewe ni mlalamishi, wewe ni umestakiwa, utazungumza pale chini ya mti. Na katika daraja zetu za AJS unakuta kwamba saa zingine tunajipanga kulingana na rika. Ni rika gani leo iko kwa miti, ni rika hii. Kwa hivyo hiyo rika yote wanaruhusiwa kuongea kutoka mama mpaka wazee na wazee wote. Kwa nini wamama hawana nafasi katika AJS saa zingine katika mila na desturi za Kiafrika? Ni kwamba mama wamempatia majina mengi sana, shingo. Kwa hivyo huwezi ongea kichwa ikiwa. Lakini leo hii tunasema kwamba mama ana ruhusa ya kuzungumza. Kwa sababu ukiangalia unajua kama mzee amezeeka na mama alibaki wapi? Uliolewa ukiwa na miaka labda 20 ama 19. Leo hii mzee iko na 40. Si umemsonga songea tu pale, hata wewe uko na 30. Kwa hivyo nyinyi wote ni wazee, mnaweza kuona uamuzi. Na tunasema kwamba mama ako karibu na kila mtu. Yeye ni wa mzee, yeye ni wa mtoto, yeye ni wa mtoto kijana ama msichana. Kwa hivyo mama anaweza peana mawaidha kwa watu wote.
Kama hivi ya kwamba kuna changamoto nyingi ya kwamba sisi kama wazee tumekuwa trained, tumesoma ya kutosha, tunajua namna ya kuunganisha ile taratibu ya utamaduni, sheria ya kienyeji na kuleta kwa sheria ya Kenya, katiba ya Kenya, ili tuweze kuendesha kesi yoyote katika mahakama. Lakini hayo mafunzo haijafikia kwa watu wengi huko mashinani. Kwa hivyo wengi hawajui ya kwamba kuna AJS ambayo kuna kesi mbadala ambayo iko katika katiba ya Kenya ya kutatua kesi yoyote ambayo imetokea huko. Ya pili ya kwamba sisi kama washikadau wa court ni vigumu sana sisi kwenda nje kwa sababu ya transportation hakuna. Eneo hii zingine hazina gari, eneo hii ingine ziko na ukosefu wa usalama, bandits. Mnajua kama Isiolo saa ingine pale ingine inaweza kutokea. Area yenyewe ni dry land ambayo wewe unaweza kutembea, huwezi kutembea na mguu, ni kwa ngumu, lakini kesi inaweza kutokea karibu tu kilomita 10, mtu kutembea inakuwa shida sana. Hiyo pia ni changamoto. Watu wengi siku hizi vijana wale wamesoma hawaheshimu hiyo ile wazee kitamaduni kukaa chini kumaliza kesi yao. Wengi wanaweza kuwa wanakataa, wanasema afadhali waende kotini kuliko kwenda kwa AJS. Hiyo pia ni changamoto. Na kuna zingine nyingi ambaye singeweza kutaja kwa sababu ya time, lakini haya ndio changamoto yetu. Watu hawa pia ambayo wanafanya hii kazi hawakuli mshahara, hawana allowance, hawana gari, hawana nini, transportation unajua ni shida. Yes, sisi tunazuia, tunakaa kikao ya wazee kuleta watu pamoja, kusuluhisha, kuweka amani, watu wasikosane. Jamii hawa ambayo wanaishi katika eneo hii, hasa kama Isiolo Central Town, tuko na Kenya mzima wako hapa. Kuna kabila ya Kenya Ile 43 ama 44 ile katika Kenya ambaye hapana yuko hapa Isiolo, wote wako, wote wako na wote wakiwako, ile tabia ya watu wote sio sawa, ni tofauti sana. Wafugaji na wakulima na nini, watu ya mjini wote wako hapa, namna wao wanaishi pamoja. Sisi kwa jirani tunaweka usalama kiasi inawezekana, tunaweka muhadhara, saa nyingine tunakaa wazee, wakati tunaangalia kesi, tunazuia watu, tunashawishi watu wasipigane vita hii, vile shida inaweza kuleta shida na watu kukosa maendeleo kwa sababu ya vita. Biashara tuseme saa nyingine mzokozoko ikitokea, biashara inasimama. Watu wengi wakati mwingine 202 walihama Isiolo, banki zote zilihama Isiolo, sisi tunaenda Meru banki. Tunazuia watu wasirudie jambo kama hilo. By doing that tumezuia mifugo kuchukuliwa, lakini mwingine hatuna nguvu ya kwenda kurudisha hiyo ng'ombe ambayo imechukuliwa.
Jina ni Wendy Kagendo Micheni, jaji kutoka Mahakama Kuu ya Mombasa. Nilikuwa mojawapo judges 13 ambao tulialikwa tukaja hapa Isiolo, na tunashukuru sana sana mwenyekiti na jopo la AJS. Tukaja tukawa class, tukafanya theory, alafu tukaja kwa ground ndio tuonane na wazee, tuone ile kazi wanafanya wote elders wa AJS. Na nimesoma sana, niseme kwanza Mombasa ni mojawapo ile county wamezindua AJS juzi tu, so mtoto bado ndiye anafungua macho, hata bado ni mdogo tu kabisa. So vile nimeona ya kwamba juzi nilikuwa Shimo la Tewa prison and 898 of the prisoners ni sexual convicts, ni hao wa unajisi wale wako ndani, almost 80% ni hao. So nimefurahi sana kusikia hapa that AJS kwanza wanaenda wana preventive justice, wanaenda kuzungumza na hao na vijana, kuzungumza, kuwafundisha maneno ya early marriages, so tusifungie vijana wote wasiwe gerezani because it's a bad, bad influence. Tumesikia pia wanafundisha wamama juu ya FGM, to kuensure watu wote hawaendi gerezani, hiyo ambayo si nzuri. Pia nikasikia wanaongea na hata wanasiasa wanawapanga juu vile tunaelekea 2027 elections, wanakaa wazee ndio kuwe na peace. Hatutaki turudi nyuma pale tulikuwa 2007. So nimefurahia sana. Tena nikaona wanatii jamii, hata katiba inasema family ndio the foundation. Nimesikia sana wanataka familia zikae pamoja. Hiyo ni jambo tunafundishwa hata Wakristo, Waislamu, umuhimu wa familia. So vile wanaenda hata gerezani, wanaita wale wenye kesi, complainant na yule ameshtakiwa, wanakaa pamoja ndio tufanye even to decongest prisons. Hiyo ni jambo nikienda Mombasa tu nikirudi hivi naita wazee, naanzisha hilo. So tumesoma mengi mengi sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.